Tunajua sasa hivi moto umewaka pale nyumbani kwao, ama ile kauli nyumbani kumenoga bado inaendelea. Issa, mambo vipi?
Safi kaka. Nashukuru sana. Tunashukuru sana, tunashukuru mji umepoa, mji mzuri kabisa. Ingawa uchawi una nguvu sana. Uchawi una nguvu sana. Jua tu hivyo.
Bwana Issa, mara mwisho kupiga story ulitupenyeza za ndani kuhusiana na Saido. Baada ya masiku kadhaa kweli Saido kama kuondoka. Kuna watu wanasema kama Yanga walishindana na Saido kwenye issue ya mshahara na mkataba. Hii story tupe tena za ndani leo.
Za ndani kabisa Saido kwanza ni mtu wa Mungu. Anasali sana. Kwa hiyo mambo ya tunguli na yeye ni vitu tofauti. Kwa hiyo pale Yanga hawezi kukaa kwa sababu ni mabingwa wa ushirikina. Kwa Saido ameona hapa mimi bana, mimi mtu wa ibada bana. Kwa baadhi ya vitu kwa fasu dawa nini, walimpa dawa akafukia uwanjani akakataa. Mechi kama tatu. Kwa wakamuona hana nidhamu. Lakini ndio mchezaji ambao kawabeba sana. Mwenye macho kaona, mwenye masikio alikuwa anasikia redioni. Saido! Kwa hiyo sisi kama Simba, ningependa Simba kama klabu yangu, ningefurahi nikiona Saido anakuja kupambana pale Simba na anafanya kazi, sababu mtu ambaye anajua, ana uzoefu mkubwa sana, tajiri, mtu wa ibada na hofu ya Mungu. Na Simba ni timu ya watu wa dini, watu ambao hawana mambo ya uganga uganga. Watu ambao ikiwa baridi sana tunawasha moto.
Baada ya tuliona kocha ametupiwa virago vyake Pablo Franco Maldini kutokea pale Spain, Madrid. Ni kweli kocha wa Madrid ndio kijamii. Comment yako ni nini?
Komenti yangu, utavuna ulichopanda. Yeye kaja hapa Pablo, hakuna alichotupa zaidi ya kutupa mapinduzi. Kwa hiyo kaja hapa kwa hatua aliyofanya, kazi alizofanya, ile ndio uwezo wake na amestahili kwenda vile, na sisi tunamuaga kila laheri. Na ningefurahi tena benchi la ufundi lipigwe mswaki, ningefurahi mimi. Unajua kila mtu anapo jicho lake. Mimi ningefurahi benchi la ufundi lile lipigwe msasa mkubwa, chwa, tuweke watu wapya. Hii mambo ya riziki haya. Chakula watu wengine wale. Sisi hapa tutajiunga hapo. Na nimejiunga hapo ya Simba hapa. Na ni elfu ishirini na ngapi nimejiunga. Nimejiunga hapo ya Simba. Nimejiunga hapo ya Simba. Hii hapa nipo kwenye hapo ya Simba. Nipo nimeshajiunga, nachangia Simba, nanunua jezi, naingia uwanjani kwa fedha, nalipia VIP. Kwa hiyo pale ni kwenye riziki. Tupishane, tupishane. Kwa ningefurahi sana. Wala ukula inatoa. Rais wa timu Mo. Tia watu pale wafanye kazi. Huu mpira huu ni riziki. Weka riziki kuwe na watu. Hawa ni kundi bora la ngoma, wapewe fedha yao. Hawa ni watu benchi la ufundi, wapewe fedha yao. Hawa ni wahamasishaji, wanasafiri na timu, wapewe fedha yao. Timu haikosi vitu hivyo. Nadhani Yanga hicho walikiona. Ndio sasa hivi kimewasaidia sana. Kuna pale Yanga kuna mashabiki wanapanda sana ndege wengi sana, mimi naona rafiki zangu naona pale sana. Kwa hiyo ina inspire mashabiki wa Simba wanafurahi. Kwa hiyo timu ili iende lazima watu wote wafurahi. Furaha ya timu ni muunganiko ambao ni kama jeshini. Kuna vyeo na kuna furaha na mishahara. Sheria ziko pale pale. Kwa sababu ndugu yangu bana amecheza fundi la Simba, ningefurahi mimi nipige mswaki, watu waende na wasinune, ni maisha tu haya. Wakae pembeni wafurahi. Bao la Yanga la Feitoto la nguvu la nguvu za giza. Sio goli la asilia. Yule namjua Mzanzibari mchawi sana yule. Namfahamu mimi, mchawi sana. Watu wa Pemba wale.
Kwa hiyo ukiambia upige makofi mara tatu goli la Faisal unaweza kufanya hivi?
Siwezi sababu ni la uchawi. La uganga lile. Wale Pemba ndugu yangu, duka linafungwa alafu mtu atie kufuli na anamka asubuhi. Hatari Pemba. Pemba yule. Pemba balaa. Kwa ndugu yangu wala Yanga wasitambe. Hawana mapembe, hawana kwato. Hawashtui kwa kitu chochote. Yanga tumewafunga nusu finali bao 4. Tumewafunga finali. Kwa sisi kwetu hawatushtui. Na kawaida ngumba akipata mimba mji mzima mate. Hii ni kawaida. Kwa sisi hatuogopi na tunawashangaa tu. Kwa hiyo moja ya furaha yetu sisi ni kupata muda na wakati wa kupiga msasa timu yetu. Mwendo wa msasa.
Kwa maana technical bench wote akina Matola na wenzake wote wanatakiwa kuondoka.
Usimeshe ni mtu. Benchi la ufundi watu wacha kidogo.
Unaweza sababu ndo pale.
Blaza, umeona Yanga walitoa paka kikina Kevin Yondan. Wale walikuwa ni masinia wa timu. Ukiwa unafanya marekebisho, usiangalie angalie eti huyu Issa mwanae na Diamond, sijui mwanae na Mwijaku Chibaba si Baba Levo. Usiangalie. Fanya hivi. Afu sikilizia matokeo. Lakini kwa matokeo sasa kuna vitu viwili. Kuna kufeli, kuna kufaulu. Ndio mfumo wa maisha.
Mpaka unajitafuta
Wajipata. Na Yanga walijipata miaka 4 walijipata. Tafuta wakajipata. Sababu umetulia, waangalia timu yao, waweze tu kuiga mambo ya Simba, waweze kuwa na ustaarabu wa Simba, wasiujeuri. Wakae na Mo zikifika mechi za kitaifa, wakae na Barbara wawasaidie idea zile za mechi za timu, wachezaji uzoefu gani Simba wanao. Wakipiga simu kwa kina Kapombe, kina Shabalala, kina Bocco, wawape uzoefu.
Bwana mji umechafuka kuhusiana na CEO Barbara Gonzalez, mwanamke ambaye anatoa jasho vidume. Naona kila mwanaume anatafuta sehemu ya kuongelea kuhusiana na Barbara. Kuna watu wanasema Barbara naye anatakiwa kupigwa msasa, wengine wanasema abaki. Makundi yamekuwa mawili. Comment yako juu ya CEO, aendelee kubaki kupiga kazi ama naye atupishe akae mwingine?
Za ndani kabisa kuhusu tajiri Manji. Tajiri Manji, maana ambacho kilichomtoa kwenye game ndio kama Barbara. Ukiweza kusimamia haki sawa sawa, ukavunja ganji, basi kwenye game unaondoka. Mpira wa kibongo ganji ni 70%, mimi ganji liwepo. Alafu cha pili lazima uwe na chawa wale. Inampasa Barbara. Ganji lazima iwepo. Sasa Barbara amesimamia haki na kuvunja ganji. Watu hawezi kumpenda. Ambacho ndo kisa ambacho kikijemkuta ndugu yetu Manji za ndani kabisa nakupa. Baada ya Manji kununua game ya Yanga na Mazembe miaka 4 iliyopita huko, na ilikuwa ni game ambayo kubwa. Ramadhani ilikuwa ni ya 23 ya 10 na watu wanaelekea kwenye Idi. Ganji za nguo za sikukuu za wanao wanazipata kwenye mechi hiyo. Furaha yao wanapata kwenye mechi hiyo. Ganji za askari mlangoni na nini na nini kwenye mechi hiyo. Manji ile mechi akawa amenunua, ikawa bure. Pale ndo watu wanaanza kumchukia Manji. Wakamwambia sasa wewe ukae kwenye mpira ufai. Sisi tukale wapi? Kuna watu wao mechi hizi anajenga, anapaua, anatia jisam, anatia tiles. Mechi hizi Simba Yanga, Simba Yanga. Sasa wewe hizo mechi ununue. Afya kale wapi? Ndio tu Barbara ajue hicho kitu. Niliwahi kuongea siku moja na kwenye mtandao, nilikuwa naongea na Aishi. Kaja ofisini pale tutoka tunaongea Aishi. Before Aishi walimpiga stop Taifa Star. Akamwambia afai, sio atumuita jeuri. Nikamwambia Aishi, sio kwamba ufai. Aishi ulipewa hela na mkuu wa mkoa wa Makonda. Kula na wenzio ganji. Pesa ikija toa hela. Ndio furaha ya hela. Na Diamond afilisiki, anapata hela, anatoa hela. Za ndani nakupa hizo. Kwa hela ni mzunguko. Kija kwangu mimi hapa nakupa hela na mimi napewa hela, napata hela, hela zinatembea. Kwa Barbara sio kwamba hawezi. Barbara ameziba mimenyo na zile njia zote zile za ganji kaziba. Afu katia zege. Afu simsomi. Kwa kila kitu chake anataka kusoma usome. Yaani Barbara same same Azam. Azam pale ni maandishi, saini, email. Timu haiwezi kuwa hivyo. Mganga ana email. Mganga ana email. Ha? Toka mganga. Watu wa ngoma wana email. Sasa watu mchana wa jana wana email. Sasa toa mpunga huo. Situkale bana wewe. Nauli zina email. Sasa unaanza mambo ya vocha sio nini? Huko hatari wanatoa hela watu ujue. Kupa za ndani. GSM kanunua simu za wachezaji. Timu inacheza ngapi? 30. Kanunua timu, kanunua simu kama hizi. Timu nzima. Dubai. Kupaza ndani hizo. Afu wale machao wote kawapiga na simu. Ndio maana watu pale sasa hivi Yanga bora akuue. So na ganji. Bro, sio na vizuri nachokwambia.
Lazima ganji itambaye tupate ubingwa na hela. Tumefungwa hapa sisi mechi hapa. Kule tushashinda bao 3. Hapa tufungwa kila ini. Sababu watu kwa hawajajitoa. Kuna ganji watu hawaipati, imekatishwa. Kwa Barbara ni mzuri sana. Arudishe ganji, watu wanataka ganji. Barbara ana shida.
Akiendelea hivi hivi ubingwa atausikia.
Bila ganji mambo yaendi. Watu wameoa pale, wana familia zao, wengine hawana elimu. Unaambia mtu anakuja kwa kwambia say, sasa say ajua English. Say why? Say ndo nini? Haelewi, unamvuruga tu, analinga sana. Halingi yule msomi Barbara. Barbara msomi, anaangalia mbali. Kwa sasa hii utakaa sehemu uta nini? Sio pale Azam. Lazima uangalie kama mpira wa kibongo, lazima uhonge. Sawa, lazima watu wale, lazima watu wakaroge, vyote vimo, ndio mpira wa Kitanzania ulivyo uko hivyo. Sasa unaambiwa nini? Email. Mganga ana email. Mganga ana email kaka. Kwa pale Azam tumechukua ndoo 2012 kwenda 13 nikiwa Azam. Si meneja akiwa Jibidari Saidi. Bingwa wa kuchezesha alikuwa Musa Bonge. Tuko ndani humo, hatari. Sawa. Uchawi, dua, sisi wenyewe tunachukua hela sehemu, tunaroga, wazee wapiga dua, swali limeenda. Kuwafunga Simba bro, sio masiala.